Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumai mko safi na mimi pia niko safi. Karibu katika chaneli yetu nzuri ya tiba, na kama ni mgeni kabisa katika chaneli hii hakikisha una subscribe kwa sababu unapitwa na vitu vingi vizuri mbalimbali kuhusiana na tiba. Na leo nipo na mada nzuri na natumai utaipenda. Kwa yule ambaye ana wasiwasi ama namna ya kuondoa hofu ama wasiwasi katika jambo lolote lile. Mathalani una jambo fulani ambalo unalihitaji kulifanya lakini ukawa na hofu, ama kuna jambo fulani umefanya na ukawa na hofu, ama unataka kwenda kuomba kazi ukawa na hofu, unataka kwenda kuhudumiwa katika sehemu yoyote ile na ukawa na hofu. Yaani ama una hofu na wasiwasi bila sababu, basi nataka nikufundishe jinsi ya kuondoa hofu ama wasiwasi wa nafsi kwa hali yoyote ile. Kuna mtu yeye binafsi katika mwili wake anakuwa na hofu bila sababu, anakuwa na wasiwasi tu bila sababu, anapata hali ya huzuni bila sababu yoyote ile. Kwa hiyo hiyo pia ni shida na inaweza kuondolewa kama nitakavyokuelekeza. Lakini hapo hapo nitazungumzia kwa wasiwasi wa kazi, kwa wasiwasi wa jambo lolote lile linalohusiana na kazi. Ni pale ambapo mtu anakuwa anataka kwenda kuomba kazi lakini akawa na wasiwasi. Iwe kazi yoyote ile, ama kwenda kukopa pesa ama kufanyaje, tumia njia hii. Lakini pia wasiwasi wa maradhi nikimaanisha kwamba mtu anakuwa na hofu bila ya sababu zozote zile za msingi. Anakuwa na hofu hata kama akiwa katika hali ya maradhi, lakini anakuwa na hofu sana, yani hofu iliyotanda katika nafsi yake. Sasa angalia jinsi ya kuweza kuondoa hofu kwa hali yoyote ile na ukawa huru kabisa. Namna ya kufanya ni wewe kuandaa jiko lako la mkaa kama la kwangu hapo, liko vizuri, limewaka kabisa. Lakini kwa yule ambaye ana jiko la kuni ni nzuri zaidi ya mwenye jiko la mkaa, kwa sababu utakwenda kutoa majivu ya jiko la mkaa ama jiko la kuni kwa kutumia sehemu zote tatu ambazo ni za mafiga. Sasa mafiga ya jiko la mkaa ni hii, hii pamoja na hii chuma hiyo hapo. Kwa hiyo utatoa majivu katika mafiga ya jiko la mkaa, lakini kwa yule ambaye una jiko la kuni itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa ufupi niseme kwamba tafuta jiko la kuni. Hata kama hutumii jiko la kuni, unaweza ukatengeneza jiko la kuni kwa muda kwa ajili ya kutengeneza dawa. Lakini jambo la pili, unatakiwa uwe na mafuta haya ya ashes. Nadhani mnayafahamu haya mafuta ya maji. Kama utakosha ashes, unaweza ukatumia mafuta ya nazi, lakini ashes ndo yenyewe, ashes ndo mazuri. Katafute haya mafuta ya ashes. Lakini jambo lingine, unatakiwa uwe na kifuu cha nazi ambacho tayari kimeshatumika. Kifuu chako kiwe hivi, tayari kimeshatumika. Sasa nakwenda kukuelekeza namna ya kufanya. Kama umetumia jiko la mkaa itapendeza zaidi, tena na kushauri ukawashe kabisa jiko la mkaa. Namna ya kufanya ni kuchota majivu katika pembe tatu za mafiga kwa ndani. Sasa mimi hapa nitachukua majivu katika jiko langu la mkaa kukuelekeza, lakini nimesema ukitumia jiko la kuni itapendeza zaidi. Utachukua sehemu hii hapa majivu, utatia katika kifuu chako kidogo, lakini pia utachukua hapa na kutia katika kifuu chako, lakini pia utachukua na upande wa tatu wa mafiga na kutia katika kifuu chako. Baada ya kufanya hivyo, kuweka majivu hapa nimeweka kidogo sana, hutoyaona. Utakuja kuchanganya pamoja na mafuta ya ashes. Utaweka kidogo mafuta ya ashes, kisha utakoroga vizuri majivu yako. Kisha hapa pamekuwa na majivu kabisa. Hapa nafanya kukuelekeza mimi. Sasa baada ya kufanya hivyo, utachukua kidole chako utachovya hivi na kupaka katika uso wako, alafu pia utapaka katika sehemu ya mabega kidogo, yani utapaka zile sehemu ambazo unaona wewe unapaka vovote vile, lakini kikubwa zaidi upake katika uso, unaweza ukapaka katika miguu kidogo hivyo. Lakini baada ya kufanya hivyo, utachukua tone utafukiza katika mkaa, lakini inapendeza ukafukiza katika mkaa. Yaani utakapofukiza, ngoja niweke mafuta mengi kabisa ili nikuonyeshe. Utachukua tone hivi na kufukiza katika mkaa, yaani utadondosha kama hivi. Unaona, utatoka moshi. Kwa hiyo ule moshi utafanya kujifukizia kwa usoni kwako. Kwa hiyo utafanya hivyo matone mawili, utafanya matone matatu na tone la nne. Utaweka kidogo tena kama hivi. Utaona unafuka kabisa hivyo katika uso wako hivyo, unaona moshi hapo unatoka. Kwa hiyo utakavyofanya hivyo itakupa wewe kuwa na kuondoa hofu, kuondoa wasiwasi Kuondoa kile ambacho kinakuhisi unakuwa na wasiwasi. Lakini pia kama unafanya jambo lako na ukawa na wasiwasi ama unahisi halitofanikiwa, basi pia utatumia njia hiyo kuweza kujiondoa hofu. Nadhani mpaka hapo tumeelewana, na ukiwa na swali usisite kuandika hapo chini, ushauri, maoni. Pia usiache kulike sehemu ya dole gumba kama utakuwa umependezwa na video yangu. Thank you. Na hii pia unaweza ukafanya tu muda wote unaojisikia. Yaani ukafanya pale unapokuwa na wasiwasi na jambo lako ukafanya tu. Lakini pia ukipaka hayo mafuta katika paji lako la uso inaondoa pia wasiwasi sehemu yoyote ile unayokwenda. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Thank you guys.